Ndio wanazibandika humo kwa sababu huna imani. Haleluya.
Amen.
Uko biza unatafuna nyama za wafu. Wewe unasema mimi na ulinzi. Ulinzi ni Mungu tu. Mwita Mungu. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua.
Amen.
Mwite kwenye biashara yako, mwite kwenye ndoa yako, mwite kwa watoto wako, mwite safarini kwako, Yesu atakuitikia. Haleluya.
Amen.
Lakini uko bizo naita eti kairizi, yuko bizo ananuiza, ninapopenda unilinde, uingie ajali hakuna, mbona uligongwa?
Amina.
Yaani katunguli kadogo kamemtoa, kana nywele, kana makucha, kana makucha ya kuku, kana ndevu sijui za beberu, ndio yuko ananuiza humo, unitangulie, yaani uniwezeshe. Amesema sijui tawali sijui vya nini nini vya kishetani shetani anatamka humo. Naelekea sasa hivi Mwanza, uende uchunguzeko kule barabarani kuna nini huko. Oh, hivi huo ni ulinzi? Huo sio ulinzi. Ulinzi ni jina la Yesu tu. Utakapoinuka kwenye maombi unasema, Baba, katika jina la Yesu, tazama usiku wa leo naingia kulala, napumzisha akili yangu na mwili wangu, lakini najua malaika wa vita wako upande wangu. Bwana utatuma majeshi kutoka mbinguni, yatanizingira, yatanitetea, yatanipigania. Bwana, tazama naingia kwenye biashara yangu, ninaomba ukasimame Baba, safisha kwa damu ya Yesu Kristo. Nikiingia kupanga nyanya, nikiingia kupanga hiki na kile, Mungu ninaomba nitunze, Mungu ninaomba nipiganie, nisafishe Bwana, nilinde na ajali, niepushe na mikono ya adui shetani. Baba, tanguliza majeshi yako kama jinsi ninavyoona katika dunia msafara wa rais, na mimi najua msafara wangu uko mbinguni, majeshi ya malaika wananitangulia. Hakuna pepo, hakuna magonjwa, hakuna kansa, hakuna kisukari, hakuna typhoid.
Amina.
Bwana, ninaomba walinde watoto wangu wanapokuwa wanatoka shuleni, uwavushe barabara magharibi kusini, wanapokuwa darasani, malaika wako wakashuke, wazingira ukuta wa moto, wakaona ubaoni, wakaelewa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa hayo ndio maombi. Sio uko naomba katunguru unampa mtoto eti nenda shule, haka hapa katakulinda, kaweka kwenye begi. Tunguli ndio linamlinda mtoto. Na jisifu mizimu. Mimi na mzimu mkali, sijui babu yangu alikuwa anatembea na kinyoya cha mbuzi, yaani anaenda mpaka Sumbawanga. Sasa na mimi kama alikuwa anatembea na kinyoya cha mbuzi, na wewe unatembea na kinyoya cha mbuzi. Wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kama ni mwana wa Mungu, wacha kutegemea miungu. Mungu mwingine anapanda kwenye gari. Unajua, mara nyingi sana mimi nishakuja kugundua kwamba watu wengi wanatenda dhambi, lakini wanakuja kuangaliwa, kuja kushikwa na maombi ya walokole. Mtu anaingia kwenye gari, wengine hawajaomba, lakini yeye anaombea ile safari, anafunga hali na kunywa. Akifika masikini, watu wote tunakuwa salama, mtu mmoja tu akiomba. Unakuta mwingine, baba, tunapanda gari, lakini kwenye gari humo wamo wazinzi, wamo washerati, wamo makahaba. Baba, naomba tutangulie, na kweli tunakuwa salama. Maombi ya mtu mmoja tu. Ila Mungu angeamuru kukasirika kama Sodoma na Gomora alivyoiteketeza, mpaka leo hii tunasoma kwenye Biblia.
Amen.
Dhambi, ndoa za jinsia moja zilikuwa zinawatesa, lakini leo tunalindwa kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema ya Mungu.
Amen.
Angalia sana kwenye chombo chako, wanaendesha bodaboda, usiweke kitunguri, mwambie mimi ninamweka Yesu ndiye atakayenitangulia barabarani kule, mapepo watakapotega magogo ambayo siyaoni kwa macho haya, ninajua ninapita katikati ya shimo lile, ninapita katikati ya mwiba ule, ninapenya kwa damu ya Yesu, hakuna ajali.
Amen. Amina.
Utamaliza mkataba wako vizuri na utaimiliki pikipiki vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaosema utajenga, utajenga kwa jina la Yesu. Kwa maana Biblia inasema amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu, lakini wewe unamtegemea Mungu. Utafaseme mwanadamu kumfurahisha mwanadamu ni kazi bure, yaani kazi ngumu. Useme eti Hiyo ni kazi kubwa. Wewe utauza mboga mboga, wewe utauza, kuna mwingine ataichukia tena, hiyo ni kazi. Huwezi kumfurahisha mwanadamu. Pendwa wangu, simama na Mungu wako. Simama na Mungu wako tu. Usiishi kutegemea fulani jinsi anavyoishi yeye, anakula kuku ni za kwake, na mimi wakati wangu unakuja. Lakini leo nashindana, kara kuku kwenye upangaji kwa kuna mashindano, kuwa makini. Mtu anapika hapo anaona kabisa wewe umepika mchicha, anajifanya na kaanga paja la kuku. Na wewe jicho lote na watoto mnaanza kuchungulia. Unatafuta ya nini? Wacha wale, wakati wote unakuja. Mbariki mmeo, mwambie mme wangu ninajua leo umekuja na dagaa, lakini na imani mme wangu kesho ukitoka lazima tutakula siku moja mme wangu. Haya maisha si yetu baba, ninajua siku moja mme wangu utakwenda kazini, utauza mme wangu, hivi vitu tutaviona kama takataka. Shida tuwabariki waume zetu Bwana na nyinyi. Kila siku magomvi magomvi tu. Haleluya. Wewe sasa mnatoka nyumbani mmetukanana, eh? Alafu mnaenda kwenye riziki, hauwezi kupata. Nendeni kwa amani. Mume wangu Mungu akubariki, haya mke wangu Mungu akubariki, tutakutana jioni. Utaona hata unachoshika unabarikiwa. Lakini sasa shida, tunaenda mnatukana. Jana ulikuwa kwa kahaba, jana unasema ulikuja bila hela, ulikuwa na kahaba, ulimuona, usishuhudie uongo. Haleluya. Sasa ndio maana tunapanda maroho wanakuwa wazinzi, kwa sababu sisi wenyewe tumewatamkia. Kataa hiyo roho, mbariki. Oh, kama umeokoka, mume wako hajaokoka, usipende kuomba maombi ya kumkwaza. Sijui Baba, katika jina la Yesu, huyu mume wangu hajaokoka, mvunje mguu. Hakuna ya maombi, utavunjika wewe mwenyewe. Wewe mbariki Baba katika jina la Yesu, mume wangu kesho akitoka mbariki. Mungu mimina baraka kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, akafanikiwe. Mungu mlinde, mpiganie mume wangu, maadui wanaomfuata. Hata kama amelewa na pombe zako na unaona anafurahi anachekelea. Mke wangu bwana wewe hatari. I say mke wangu, I say wewe mzuri. Lakini leo hii tuko bize, chama lichama linanuka pombe, lipige, liunguze, livunje punje, au utavunjika wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na hekima, tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Wewe ukiona mwenzako kalewa na ni maji yamezidi unga, mbariki. Mbariki tu. Sasa unatafuta ngumi, mwenzako yule kasharewa yuko hoi. Unapoomba hivyo atakurukia. Ni vyema ukambariki. Mme wangu ninakubariki. Kweli ninajua leo nanukia maji, sio pombe hii. Yaani mme wangu leo nikwambie kitu. Kesho utakapodamka kwenda kazi utapata hela we. Unasikia na pombe zake. Kweli? Hey, yani we acha. Yaani we mme wangu alafu na akili nyingi wewe. Yaani mimi sijui nikufananishe na nani. Kinyume huna akili. Lakini nambariki. Mume wangu leo umeleta nyama. Wewe mimi nimeleta nyama wewe. Ndio mume wangu leo umeleta nyama. Yaani hizi dagaa sisi kwetu ni muujiza mkubwa sana. Unambariki. Mtu mmoja alikuwa anaomba, Baba, muue mke wangu, muue. Ananiuza, ananitukana. Mimi nimeokoka, yeye hajaokoka. Ananitesa. Mungu akaja akamuua yeye. Ndio maana usipende sana kulani. Mungu waga hapendi hivyo. Yeye ndo mwenye kulipa. Wewe usilipe chochote. Wewe hata kama mtu kakuibia, mwambie Mungu, wewe wajua aliyeiba hapa wewe ndiye Mungu. Unaona, Mungu ni wewe unayeweza kujibu. Utajibu kwa wakati wako. Mimi ni mwanadamu, siwezi Mungu. Yeye hasira ya Mungu ndio itawaka, sio wewe utamke muue, afe, piga, haribu, kanyaga, piga, teketeza, ng'oa meno yote. Yaani hasira ya Mungu ikiwaka anakupiga. Anakupiga mwanamke, anakupiga mwanaume. Mbariki. Mbariki kabisa. Yule baba baada ya kuona naomba naomba naomba, mateso yanazidi. Mwanamke alikuwa mkorofi.
Mwanamume yeye amgusi. Sasa akamwambia Mungu, naomba nibadilishie niue mimi. Kila siku akitoka kuhubiri anasema, Mungu, nimechoka na huyu mwanamke, nimeomba umuue hujamuua, naomba uniue mimi. Na kweli alikufa. Alikaa siku chache tu akafa. Tena alikufa kwenye maombi. Yuko bisa anaomba, Baba, katika jina la Yesu ninakujua wewe ni Mungu. Ameinua mikono yake hivyo hivyo, anaishusha chini taratibu, akawa ameondoka hivyo. Sasa je, sisi hiyo neema itatufikia kweli? Tunakufa tuko kwenye maombi. Yaani watu wamekaza, wanaomba wanaomba, wanakuja kumaliza. Mbona mwenzetu kainua mikono muda mrefu, kumshika anaondoka peke yake. Hiyo ni neema ya ajabu. Na yule babu naambiwa alikuwa muombaji. Yaani anaweza akaanza saa 1 za asubuhi mpaka saa 12. Hajala hajanywa. Yaani alikuwa ni mtu mwenye nguvu ya ajabu, lakini baada ya kuomba akaona mateso yamezidi, kanamke kanampiga, kanamke kanamtukana, na yeye hawezi kukagusa, anaona kikagusa atakoswa mbingu. Akabadilisha maombi, akasema Mungu nichukue. Alikufa yule baba. Kwa hiyo usipende sana kumlani mwenzio. Hivi ni vyombo vya nyamaza, usipende kumtamkia fulani afike kule apate ajali. Hata kama kakudhulumu, wewe mbariki. Mungu, ninajua ni wewe Mungu unayetoa riziki. Ninaomba Mungu, na mimi nipo, fulani amechukua kitu changu, ila ninaomba wewe ni Mungu. Mungu atakulipa, Mungu atakupa, ili usije ukamwombea fulani afe, fulani asiuze. Mungu atafunga biashara yako.
Amen.
Utajikuta wewe toka asubuhi umekaa pale, hakuna mteja aliyekuja. Kuna vitu ulivitamka. Mwambie Mungu, mimi nilikuwa sipo. Amina. Amina. Unasikia? Unambariki. Sasa ukimbariki pale, Baba, mimi nilikuwa sipo, nimekuta mafungu matatu yameuzwa, nimeuliza pesa, wamesema wajui, lakini wewe ni Mungu unayejua, mimi ni mwanadamu sijui. Mungu, ninaomba unisaidie nipate faida. Mungu atakupa. Tena utauza, utashangaa na hela zile zimetoka wapi. Lakini utakapoingia majirani wote ninawaharibu, Mungu ninafunga. Unajua Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa.
Amen.
Lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Haleluya.
Amina.
Sasa watu wa Mungu, msipende kutamkiana haya mambo. Ni mabaya. Ni mabaya kabisa. Kama kwenye wizi, sije ikakuibia nini, kwenye mafarakano, kwenye ndoa, kwa watoto, usipende kulani.
Amina.
Lakini hao wachawi una uwezo wa kusema ninaharibu na kupiga, ninachoma, ninasambaratisha matunguli yake, ninateketeza kwa jina la Yesu. Katika maandiko yanasema, katika Samueli sura ya 2 mstari wa 9, Bwana atailinda miguu ya watakatifu, washindanao na Bwana watapandwa kabisa. Mungu shusha radi. Umesema katika Samueli, radi ikashuka mfalme wa amani. Pia ukasema katika Mathayo, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 7 mstari wa 7. Bwana ninashusha uwezo wako, Bwana ninashusha nguvu zako. Wachawi waliozoea kuchezea biashara yangu, waliozoea kuchezea ndani ya nyumba yangu, ninafunga kazi zao, ninafunga anga lao, ninafunga kinywa cha joka na simba.
Amina.
Umesema katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ninakanyaga mapepo yao, majini yao, ninaangusha falme zote, ninateketeza kwa jina la Yesu, ninaivunja madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, ninashusha moto wao, moto kwa jina la
Amen.